Duniani kuna watu wabaya na inawezekana mmojawapo akawa rafiki yako au bosi wako au hata mpenzi wako ama ndugu yako. Ni vyema kuishi maisha ya kumwamini Mungu ili uwagundue mapema watu hao.
Mkoi TV.
Ndugu mwandishi, mimi kwa jina naitwa Ibrahim Abdalla, ni mzaliwa wa wilaya Kigamboni, nimezaliwa sehemu moja inaitwa Kibugumo, kata ya Mji Mwema. Ndugu mwandishi, mimi nilisoma sehemu moja inaitwa Tundu Songani katika wilaya hiyo ya Kigamboni, na kipindi hicho nilikuwa naishi sehemu moja inaitwa Potea mpaka nimefanikiwa kuhitimu elimu yangu ya darasa la saba pale Tundu Songani. Mimi wazazi wangu nimechanganya, upande kwa baba ni Mmatumbi, kwa mama ni Mmakonde. Na katika wazazi wangu mmoja nipo naye hai, mwingine ndo kafariki hata simjui, ambaye ni mama yangu mzazi. Kwa hiyo ndugu mwandishi, nimefurahika kwanza binafsi kuja katika studio zenu za EFM na kutoa simulizi yangu kwa yoyote yule ambaye anayesikiliza, ili mvutie na aone kama kweli kuna watu wanapata shida hapa duniani juu ya mambo ya Kiswahili na mambo mengine kwa ujumla. Yaani mpaka kufikia hatua kuja hapa na nyinyi pamoja na kaka Limtoni ni kwamba ni neema tu ya Mungu, kwa sababu yaliyonikuta ni makubwa na ilikopo kupatikana hadi kuwa na pumzi ya namna ninavyozungumza na nyinyi aisee ni kipengele sana, lakini kwa neema ya Mungu ameniwezesha mpaka nimeamua kufikia hatua hii mpaka kuja kuonana na nyinyi hapa studio na tunazungumza kufanya mahojiano haya. Baada ya kuwa nimehitimu elimu yangu ya msingi hapo Tundu Songani, maisha yangu yalikuwa sehemu moja ambapo inaitwa Potea. Baada ya kufikia kumaliza kusoma shule, katika mambo ya ujana ikafikia hatua nikampata mchumba na nikawa naishi naye mpaka nikafikia hatua nikaoa na nikawa nimezaa naye. Ila kabla sijaoa kuna misukosuko ambayo nilikuwa nimepitia, ambayo ile misukosuko ilifikia hatua mpaka mwenyewe binafsi nilihisi moja kwa moja kwamba je, hii ni changamoto inatokana na nini? Kwa sababu yaliyonikuta ndugu Mkoi ni mambo makubwa sana ambayo yani yanahitaji katika sura za binadamu tujifunze kupitia haya ambayo ninayozungumza. Kiukweli nilipitia changamoto kubwa sana juu ya maisha yangu mimi na mwenzangu ambaye nilikuwa nimetarajia kuwa kumuoa katika maisha, ambapo ilifikia siku ya siku baada ya kupeleka mimi barua ya uchumba, na nilipomaliza kupeleka barua ya uchumba ikafikia hatua katika prosesi za upangaji wa ndoa, ikafikia hatua kweli prosesi zikawa zimeenda, lakini baada ya siku ambayo karibia kutaka kwenda kuoa yakanikuta mazongo ambayo hata sielewi hata ilipotoka kweli. Nilipata shida sana na nilipata changamoto sana. Ilifikia hatua mimi niliondoka katika mazingira ambayo hata siyajui. Kwa hiyo baada mimi kutoweka na tarehe ya ndoa ilivyokuwa imefika, akakaimu rafiki yangu kwenda kuniolea yule binti na akachukua na familia yangu. Baada ya kuchukua na familia yangu, wakati mimi nipo hapo nilipokuwa sipajui. Kwa hiyo baba yangu mimi ndo akahangaika kunitafuta. Yaani ndugu Samia pamoja na Fido, yani ilifikia hatua mpaka mtu akisema na kuna mtu kapata ajali sehemu fulani, maiti iko hospitali, familia inakimbizana kwenda kugombea maiti. Hiyo maiti yangu mtu anajua kama ni mimi ndo tayari nimepata ile tatizo au nimepata ile ajali. Lakini mwisho wa siku mtu anaenda anakuta ile sio. Lakini kilichokuja kunitokea baada baba yeye kuvutwa masikio na watu wakubwa, bana hangaika ili umfanye mpango mtafute kijana wako. Kweli mzee akahangaika kwa namna moja ama nyingine, ikiambatana na familia yangu ambao ipo pale Kibugumo, walihangaika kunitafuta mpaka wakanipata. Lakini mazingira walionipata mimi ndugu mwandishi na ndugu mwandishi na ndugu, yani sikumbuka nimekuta katika mazingira gani. Mimi nimekuja kupata ufahamu nikiwa na miezi 3, nipo Kisakoni sehemu moja huko huko Tundu Songani, ila panaitwa Kauyogo, nipo kwa mganga nilikuwa natibiwa. Baada ya miezi 3 mimi naanza kupata fahamu, ndio naanza kurudi kidogo kidogo ile fahamu. Sasa baada nilipokuwa nipo kwenu huko naendelea na tiba na yule mzee akati ananitibia, baada ya kupata ile fahamu, kwa sababu kumbukumbu inanipa kama mimi nilikuwa nataka nioe, lakini nikajikuta mbona nipo mazingira haya ambayo mimi siyaelewi. Umeona? Sasa baadaye ikafikia hatua nilipokuja kustuka kupata ile akili, nikamuuliza yule mtu ambaye nilikuwa naye tena, alikuwa yani kama mgonjwa tu mwenzangu naye anatibiwa. Kwa hiyo nikamuuliza kwamba dada, mimi sina mke na mtoto, wako wapi? Yule mama nilipokuwa nimemuuliza, kwa sababu nilimuita dada lakini ni mkubwa. Yule mama nilipomuuliza akatikisa kichwa. Umeona? Vipi? Yaani nikasielewi. Pale sasa nishaanza kuwa na mawenge na waza ni shida iko wapi? Umeona? Baadaye akaja yule mzee. Umeona? Kuja yule mzee ananiambia bana, wewe subiri, si ulitaka kuoa, si una mke, basi wewe subiri mkeo utamuona. Sasa nikaa nakaa pale, yani sielewi, nauza sasa hapa nimekujaje? Umeona?
Hapo bwana umeletwa hali yako sio nzuri. Naambiwa sasa na watu ambao wengine wako pale ndani ya miezi mitatu napata fahamu moja moja. Hapa nimekujaje? Naambia bwana hapa umekuja hata hujijui hali yako. Kweli ilikuwaje? Nakumbuka mimi nilikuwa nataka kuoa ila mke wangu yuko wapi? Kwa hiyo kama vile vulumai fulani. Nakumbuka siku hiyo alipigiwa mzee simu, ndo kwa mara ya kwanza anakuja baba, mimi ndo namjua kama ni babangu, ndo namuelewa, ndo kumbukumbu ipo. Anakuja pale, baada ya kuja pale baba, nilipomwona najua huyu sio baba huyu. Nani kabisa nikajua huyu baba huyu. Baba kwani vipi? Baba akaanza kulia. Yaani baba mimi analia. Umeona? Baada ya kulia nikana, baba kwani kuna shida gani? Umeona? Na mke wangu mimi yuko wapi? Akaniambia mke wako yupo. Sawa. Sasa bahati nzuri au mbaya, wakati mimi nipo katika misukosuko hiyo, yani kulikuwa na sitofahamu pale mtaani ambapo nilipokuwa naishi pale, baada ya sekeseke mimi la kupotea katika mazingira kutatanisha. Kwa hiyo katika ile sekeseke ambayo ilikuwa ikiendelea, walikuja pale watu ambao ni wataalamu ambao walitokewa kusini huko. Baada ya kuja pale walifanya ile kazi ya kujua mimi nimeenda wapi, nimetokea wapi, nimeingilia wapi. Ila sasa kwa sababu mimi pale nilikuwa ni kipenzi cha watu na nilikuwa mtu mmoja ambaye sina ile nidhamu tofauti kwa watu walikuwa katika mazingira mimi kukaa na kunisubiria ili wahakikishe mimi natokea wapi. Sasa baada ya ile kazi kufanyika, wale wataalamu walipomaliza wakamuita mzee pembeni. Bwana mzee, bwana hapo kuna changamoto hii. Hapo bwana kuja kwa mtoto wako atatokea. Ila sasa katika mazingira tuliokuwa hapa sio rafiki. Ila cha kufanya wewe kesho wewe njoo mazingira ya ofisini kwetu. Kwa kweli mzee akawa ameondoka. Baada ya kuondoka kule, kwa ndo akafanya mchakato upya ili kuanza jua mimi ananipateje. Kwa ndo akafanya mchakato wote kufikia hatua mimi kunipata na kunipeleka huko Kisakoni. Lakini ndugu Mkoi pamoja na Samia Love na Fido, kiukweli nimepitia juu ya mateso makubwa sana. Ilipofikia hatua mimi baada ya kupata ule ufahamu na baada ya kuambiwa bana mke wako yupo, kweli ikafikia hatua mimi nilipokuja kutoka pale Kisakoni nikaanza maisha yangu mapya ambao nikaendelea maisha na yule mke wangu. Lakini jua kuendelea naye maisha na mke wangu kwamba yule mke wangu alikuwa na changamoto kwamba mimi na yeye kisa mpaka mimi kuendelea kuumwa ni kwamba familia yake mimi haihitaji niendelee kuwa naye au niwe naye. Umeelewa? Kwa hiyo baada ya mimi kupata ile misukosuko ya namna ile, ikafikia hatua katika maisha kwa sababu mimi nimempenda, nilikuwa nimezaa naye na nimempenda vile niendelee kuwa naye kimaisha. Lakini mwisho wa siku ikawa ile sio riziki. Sasa nakumbuka kuna siku mimi baada ya kuwa natafuta maisha pale nilikuwa nafanya biashara ya kuchoma choma mahindi pale Magengeni Tundu Center. Kwa baada ya kufanya ile biashara ikafikia hatua yeye akawa anakuja anaondoka kwao, anakuja anaondoka kwao. Ikafikia hatua ananiomba mimi talaka kilazima, kwamba naomba talaka yangu, vinginevyo nitakufanyia kitu kibaya mpaka wazazi wako wataona mimi mbaya. Nikaona mpaka umefikia hatua hii, sawa. Mimi ikabidi nikaenda kuongea na baba nikamueleza hali halisi. Kweli ile talaka ikafanyaje? Nikampa. Lakini wakati naenda kumpa ile talaka na kabla sijampa ile talaka, ilifikia hatua mimi wakati nikiwa naishi naye, yale matatizo mimi yanarudi tena upya. Yaani kila nikiishi naye ile hali mimi narudi tena upya, tena ikafikia hatua ile hali tena kuwa chizi, yani mpaka kufungwa kamba. Inaweza ikafikia hatua baba nikiwa niko naye hivi, yani nakuwa chizi kabisa. Yaani ilifikia hatua yani chizi, unapojua chizi na kamata lungu, umeona, nampiga hata mtoto yoyote, yani mpaka nafungwa kamba. Lakini ile nikiwa naye niko naye mbali yeye, ile hali inatulia. Ile akiwa niko naye tu karibu, mimi nakuwa chizi. Kwa bana ikawa imenipelekea ile hali, ikafikia hatua nikaishi hivyo hivyo, nikaishi hivyo hivyo mpaka ifikia hatua mimi binti kaja nikamwacha. Kwa hiyo baada ya kumwacha nikaenda na maisha mengine tofauti ya kutafuta ile maisha. Baada ya kuendelea na maisha mengine tofauti, nikaenda sehemu moja kutafuta maisha ambayo inaitwa Mbutu Kichangani, sehemu moja ipo Kigamboni huko kwa ambayo ni Mbutu Kichangani na wilaya ya Soma, wilaya ya Kigamboni, kata ya Somangila. Nikaanza kutafuta maisha yangu pale, najihusisha na kazi zangu za bodaboda. Nimeendelea na kazi zangu za bodaboda pale, nimepata binti nikawa naishi naye, ambayo nimeendelea binti kuishi naye. Baadaye kafikia hatua tukaoana. Baada ya kuoana huku maisha yanaendelea. Baada ya kuoana sasa, sisi wanaume kiukweli, ndugu mtangazaji, huwa tuna vitu vya kubashiri, huwa unacheza biko, tunasema kucheza biko kwamba unaenda huku na huku. Kwa hiyo nikampata binti mwingine wa pembeni, ambapo nilipokuwa nakaa mimi na yeye anapokaa ni sehemu ambayo sio mbali, umeona, yani ni karibu tu. Lakini baada ya kupata yule binti katika maisha, kwa hiyo nikanapo naye kimahusiano. Unajua ndugu mtangazaji, katika maisha unaweza ukampata mwanamke akawa uko naye ndani, lakini akawa yani wa kawaida tu kwenye mahusiano, yani wa kawaida tu, lakini ukawa usimtunuku. Lakini unaweza ukampata mwanamke akawa yani yeye yani yupo yupo tu, yani wewe ukafikia tu ukawa umempenda. Umeona? Kwa mimi nilipitia katika changamoto ambayo Juu ya stori yangu na simulizi yangu ambayo nimeanza misukosuko na mpaka kufikia katika mapenzi ya usaliti ambayo imekuja kudondokea katika mapenzi ya usaliti ambapo nilipokuwa nikiishi na huyo binti hapo sehemu moja Mbutu. Kwa hiyo yule binti baada ya kuwa naye kimahusiano huku nilipokuwa na mke, baada ya kuwa naye kimahusiano tumeendeleza mahusiano, baadaye akaja yeye akapata kazi. Baada ya kupata kazi alienda sehemu moja kijiji tu cha jirani ambayo ni hapo hapo kati ya Kichangani na Mbutu Mkwajuni. Kwa hiyo alikuwa anajihusisha na biashara kwa sababu alikuwa na mdada alikuwa akamfungulia, alifungua biashara kwa alihitaji mtu wa kufanya kazi kwa akamempata, akaenda anafanya biashara kwa ila katika kufanya biashara akakaa kule kule kwenye ile ofisi. Baada ya kuendelea kuishi kule, mimi nikawa nipo huko kijiweni ambapo nahusisha na kazi yangu ya bodaboda pale Kichangani, yeye yupo katika sehemu yake ambayo anayoishi huko kwenye biashara zake, ila mawasiliano tunawasiliana. Basi imeendaenda ndugu Mkoi, kiukweli katika maisha mimi sikuwahi kutendwa kimahusiano, ndo mara yangu ya kwanza kutendwa na huyo binti, na sikuwahi kupata matukio yoyote juu ya mahusiano, na sikuwahi kumlilia mwanamke mimi kwenye maisha yangu, lakini huyo mwanamke ndio mtu wa kwanza mimi kumlilia na kumpigia magoti juu ya mahusiano yangu yote na juu ya mapenzi yangu yote. Na kwa hiyo ilifikia hatua kweli yule binti baada ya kwenda kufanya kazi, mimi nikawa naendelea na maisha yangu na familia yangu na mahusiano mengine tunaendelea na yule binti mwingine ambaye anayefanya kazi. Kweli mimi tumeendelea na maisha, ikafikia hatua yule binti, unajua katika maisha ya usaliti, yaliyojaa na usaliti, huwa kuna vitu vinajionyesha ikiwa mwanamme au mwanamke, ndugu mtangazaji na ndugu mwandishi, kwamba unapokuwa na mwenzio kwamba kunakuwa na taratibu ambazo nyinyi tayari mshazoeana. Sasa yule mwenzangu alianza kuwa na mabadiliko kwamba mimi nikipigia simu alikuwa na kawaida anapokea tu vizuri, bana nina wateja nitakucheki. Sawa. Umeona, naachana naye. Kweli ikifika muda ananitafuta, nilikuwa na wateja vipi, tunaongea ni fresh, yani safi tu, kilo safi. Umeona? Sasa yakaanza mabadiliko kidogo kidogo. Yaani yale mabadiliko ilifikia hatua mpaka nikimpigia simu, ile simu mimi apokee, nikimtumia SMS anijibu au anapokea lakini anavyozungumza katika mazingira ya hasira fulani, yani kwamba haonyeshi kuwa kama mimi na yeye ni nani, yani anaonyesha kama kuwa na hali ya hasira fulani au maongezi yake tofauti. Sasa mimi katika muongozo wangu nikawa nahisi mbona hapo kuna vitu sivielewi, kuna nini? Ikabidi mimi nikawa napeleleza. Kupeleleza, nakumbuka siku moja nilienda pale, ndugu mwandishi, hapo kwenye ofisi yake anakofanya hapo. Nilipofika nilisimama pale dirishani kama mteja, akaniona. Alikuja bodaboda mmoja ambao ni wa pale pale Mkwajuni, akamuomba element, yani kwamba kulikuwa na element alikuwa kaiweka mule. Kwa hiyo akaiomba ile element. Alivyoiomba mimi nikamuuliza mbona mnapeana element, yani kulikoni? Akanambia aliomba tu kuweka. Kaambia aliomba tu kuweka, haya sawa. Umeona? Mimi nikapotezea. Basi ikafikia hatua, ndugu mtangazaji, kweli tumeendelea, lakini mwisho wa siku baada ya mabadiliko kuzidi, kulikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa anakaa hapo hapo na hiyo nyumba anapokaa huyo binti hapa anapofanya biashara. Yule yupo kama ni rafiki yangu, tena urafiki niliupata kupitia yeye kwa mazingira yale, kwa sababu katika maisha huwezi jua rafiki wa heri utampata wapi na rafiki mbaya kwa mzuri utampata wapi. Lakini mimi nashukuru nilipata rafiki mmoja mzuri ambaye alipiga kelele kunifariji juu ya matukio yangu yote aliyokuwa yamepita. Kwa hiyo baadaye nikamtafuta rafiki yangu nikampigia simu, tukakutana naye, tulipokutana naye tukazungumza mawili matatu. Baada ya kuzungumza mawili matatu, yeye nakumbuka yule binti siku alikuja pale kwao kuja kuona familia yake. Na alipokuja pale kwao, ukitoka pale kwake na hapa kwangu na hapa napokaa mimi, yani mazingira yake sio mbali sana. Yani ni jirani tu. Umeona? Kwa hiyo baada yeye kuja pale kwao, kaja kuwaona ndugu zake na aliletwa na bodaboda ambayo nilikuwa namuhisi, kaletwa na bodaboda. Kwa hiyo alipokuja, alipofika pale kasalimia salimia, maongea ongea, nikawa mimi nikimuona leo inaniuma, ndio hivyo nitafanyaje? Kwa hiyo kaja akazungumza naye, alipozungumza pale na familia katika mazingira ya kuondoka, akawa ameondoka, mimi ikabidi niondoke na rafiki yangu kwenda mpaka kule. Kwa hiyo tukasubiria mpaka wamerudi. Kwa hiyo wamerudi mpaka pale wameshushana na pikipiki, ile binti kaingia ndani, alipoingia mimi nikaingia ndani nikakaa kwenye ndoo. Baada ya kukaa kwenye ndoo, mimi nikamuita tu nikamuuliza vizuri, bwana mwenzangu vipi, mbona sasa hivi sielewi kulikoni? Yani ndugu mwandishi na ndugu Samuel Love na Fide na Fido, yani kilichonitokea ni kitu ambacho kikubwa sana ambacho ndio sijai kutokea katika maisha yangu juu ya mahusiano. Yani alinipa jibu ambalo lilinifikia tu pale nilitetemeka mpaka nikanahisi nadondoka, yani pressure so pressure ni pakati kwa kati. Yani ilifikia tu ananiambia kuanzia leo sikuhitaji na kuanzia leo sikutaki, naomba ufanye safari uondoke. Uning'ang'anie kwani mimi mama mzazi? Unaning'ang'ania hivyo kwa sababu gani? Kaambia Sawa, kwa kuwa umeamua kufikia hatua hiyo, lakini mimi sina nia mbaya, ila mimi lengo langu ni kujua tu kwa nini umekuwa na mabadiliko. Ila kwa kuwa umefikia hatua hiyo, ila tambua mimi thamani yangu kwako, tambua mimi mapenzi yangu kwako, tambua jinsi mimi nakupenda, tambua jinsi mimi naumia juu yako. Unanielewa? Tambua mimi naishi katika mazingira gani, na hapo hapo imefikia hatua mpaka mimi nagombana na mke wangu yote kwa sababu yako. Lakini kwa kuwa umeamua hivyo, sawa, haina shida. Basi kabidi pale kweli yule rafiki yangu mimi akanitoa, tukaondoka. Tulipoondoka akawa ananisii yule rafiki yangu ananisii pakubwa mno. Yaani namshukuru sana kwa namna moja ama nyingine, Mungu amweke mahali pema peponi, akili kama yuko bado yuko hai, amweke tu katika mazingira ambayo sio ya shida na wala sio ya tabu. Yaani kiukweli ilimpatia changamoto na ilinipatia wakati mgumu, ila nashukuru rafiki yangu alikuwa bega kwa bega na mimi katika kazi ya kunifariji, ananipigia simu mpaka niliwaza vitu vingi, au nikajitose baharini nijiue, au nikajining'inize kwenye kamba, yani vitu vingi sana kiukweli, ndugu Mkoi pamoja na Fido na Samio. Yaani vitu vingi sana vilinikuta, lakini ilifikia hatua katika moyo wa kawaida Mungu alinijalia, alinipa moyo wa subira na akanipa imani juu kwamba yale yalikuwa ni mapito. Kwa hiyo nikaamini ipo siku yatatulia. Lakini nakumbuka nilimpa maneno baadaye kuniambia vile, na mimi niliponyanyuka kuondoka nikamwambia, ila leo nalia kwa sababu yako, ila kumbuka leo utakuja kulia kwa sababu yangu. Na kweli mimi baada ya pale nikaa nimeondoka. Baada ya kuondoka nikakaa siku ya kwanza, yule rafiki yangu akawa ananipigia simu, ananifuata, tunaenda kutembea bichi Kigamboni, wapi Sunrise huko, ni katika mazingira ya kutoka ile hali, umeona. Kweli basi kafikia tu mimi nikaona hapa solution nifanyeje, nifute tu namba zake, nisiwe na mawasiliano naye na nisiwe tu na ile yani kuwa naye ukaribu usiwepo, umeona. Basi kweli bana nikafanikiwa kufanya vile na nikarudisha mapenzi kwa mke wangu, tukawa tunaishi na mke wangu. Lakini juu ya mwendelezo wote wa maisha yangu na mahusiano yake, baada ya kuwa tumeachana pale, mimi nimeendelea na maisha ya familia yangu, tumeendelea kwenye maisha, ikafikia siku ya siku katika maisha ambayo alikuwa akiishi yule binti kwenye biashara, ile biashara ikaimelegalega, yule mwenye biashara yake akamsimamisha kazi, ikabidi arudi pale kwao. Kwa hiyo aliporudi pale kwao, katika maisha ambayo alikuwa akiishi, yalikuwa maisha ambayo maisha, unajua maisha kukaa na ndugu na yani kukaa na ndugu tu pamoja kunakuwa na kipengele. Kwa hiyo baadaye kuishi pale akawa amenitumia SMS, kaja kama siku tatu nne akawa ananitumia SMS na nimemuona, ila akawa ananitumia SMS, umeona, kunitumia SMS mambo, nikamwambia poa, nani? Ah, mimi fulani. Ah, nikamuuliza umekusudia au kuna jipi unataka kulizungumza? Akasema nina shida na wewe, una shida na mimi? Ah, sawa, lakini kwa muda gani? Kwa sababu sasa hivi nina kazi zangu. Ah, mimi nina shida na wewe, nataka tukae tuzungumze. Ah, nikamwambia sawa, juu una shida na mimi, lakini kumbuka wewe na mimi tulishakaa na mipaka, ulishanikataa, sasa una shida gani na mimi? Kwa sababu tayari nishangatwa na nyoka, kwa hiyo kikinigusa kijani mimi naruka. Kwa hiyo naomba uwe mbali tu na mimi, sitaki tena kuongea na wewe. Hapana, usiwe na maamuzi hayo, nakuomba. Ah, kweli mimi kama binadamu nilikaza kwa nafasi yangu kama ni mwanamme, lakini kwa kuwa nampenda sana yule binti, yani sio sina mpenda sana ndugu mtangazaji yule binti, mimi ikabidi niwe mpole kweli, nikamzingatia na nikamsikiliza kweli. Iliyofika muda wa kuwa tutakutana kweli, kaja nikakutana naye tukazungumza. Lakini baada ya kuzungumza, mimi nilipokuwa nimekaa sema pale alikuwa anakuja ili anikute, kaja mpaka pale kanidondokea miguuni huku akiwa analia, ananiomba msamaha, Ibra, naomba unisamee, kweli mimi ni binadamu na siku zote matatizo yaende kwenye visiki, yaenda kwa binadamu. Kwa hiyo naomba unisamee ili tuendelee na mahusiano yetu, najua nilikukosea sana. Mimi nikamwambia kukusamee nafasi nyingine na kuzungumza na mimi nafasi nyingine. Kwa hiyo mimi naomba niache kwanza nifanye mambo yangu, nitakapokuwa niko tayari kwa ajili ya kukusamehe mimi nitakusamehe. Ah, hapana Ibra, usiwe na maamuzi hayo. Mimi nakuomba na kuahidi sitokusaliti tena, na kama nitakusaliti basi chochote unachoamua kufanya wewe fanya. Umeona? Ah, nikamwambia sawa, hayo ni maneno tu, unaweza kuzungumza hivyo kwa sababu labda kuna kitu ambacho umehisi baada ya kutoka kule kazini umekuja nyumbani, wewe kuna vitu unavikosa, labda ndo naamini ukija ukirudi tena kwangu labda utavipata. Kwa hiyo mimi najua hayo ni maneno, ila haina shida, wewe nenda, mimi nitakuzingatia, nitajua nini nafanya. Kweli yule binti akawa ameondoka. Baada ya kuondoka tukarudisha mahusiano, kwa kuwa nampenda tukarudisha mahusiano. Kweli tumekaa naye kimahusiano, tumeendelea. Sasa ikafikia tu sasa mimi nikawa na ugomvi mkubwa tu na mke wangu ndani. Kwa hiyo ikafikia mimi, ndugu mwandishi na ndugu mtangazaji, niliachana mimi na mke wangu wote kwa sababu yake. Na nilimwambia kabisa bana, mimi naachana na mke wangu au nimemwacha mke wangu wote kwa sababu yako. Lakini naomba hii nafasi uendelee kuilinda, yaani hii nafasi uendelee kuizingatia kwamba imradi sije katokea kwamba ukanisaliti tena katika maisha, kwa sababu tayari nishapitia vitu vingi kupitia wewe na umeshanilibia nyumba yangu kupitia wewe. Kwa hiyo naomba hili swala Lisije tena likatokea tena kwako. Umeona? Kweli yeye akaniambia, akanijibu tu vizuri sana, nimekuelewa, anaitwa kuja kutokea. Basi kweli tukarudisha mahusiano, tumeendaenda. Baadaye akawa amepata kazi kwenda kufanya kazi za ndani Mbezi. Kweli akawa ameenda Mbezi, akawa anafanya kazi, na akawa akirudi, yani akirudi kutoka Mbezi kuja kusalimia ndugu zake, huwa anakuja nyumbani na kuwa naye, na siku ya pili yake au anakaa siku mbili ya tatu anaondoka. Hivyo huwa tuna mawasiliano. Sasa tumeendaenda, baadaye akaja akarudi moja kwa moja nyumbani kwao. Baada ya kurudi moja kwa moja nyumbani kwao, ikafikia hatua nikaa niko naye sasa, tukasharudi kwa nikaa niko naye sasa kimahusiano zaidi. Umeona? Lakini sasa akawa mtu vile vile wa matukio, yani kama hivyo siku labda unajua ukiwa kama mtu wako haikosi kila siku kutokuja nyumbani, kwa sababu si mtu wako siku zote akose kutokuja. Sasa unakuta siku ya siku haji, afu ukimpigia simu anakwambia nipo kwa Mwamposa, kumbe hayupo kwa Mwamposa, yani kaenda tu sehemu nyingine, yani anamsingizia mtu, yani nipo kwa Mwamposa, kumbe hayupo hata kwa Mwamposa, yupo sehemu nyingine. Lakini nikawa navumilia kutokana na mpenda. Ilifikia hatua nakumbuka, ndugu mwandishi, kuna siku nilikuwa nimetoka nyumbani katika mazingira kumfuatia mazingira ya kwao, nikamkuta yupo na mtu ambaye ni mjomba wake. Umeelewa? Ambaye ni mjomba wake, wana udugu na mama yao. Huyo mtu yeye ni fundi, yani yuko sehemu moja pale Kigamboni, ni fundi simu. Huyo mtu siwezi kwa lazima niseme tu anaitwa Mika. Huyo ni Mika, yeye ni mjomba wake, yani wana udugu naye. Umeelewa? Na alikuwa anakuja sana pale pale kwao. Lakini siku sio siri, ndugu mwandishi, nimemfumania hivi kwenye nyumba bovu wakiwa wanafanya utumbo wao. Umeelewa? Baada ya kumfumania yule mwanamume akakimbia. Baada ya kukimbia, ila mimi nikaa nimemjua kwa sababu nikamwita kabisa fulani, hata ndugu yako natembea naye au naishia naye. Sawa. Mimi nikamuuliza yule binti, kwa hiyo ndio maana hujaja nyumbani kwa sababu hii? Sijui hivi na hivi hivi na hivi, ananijibu mwenyewe anachojua. Nikamwambia sawa, lakini huu ulichokufanya wewe utumbo, wewe si mjomba wako. Mimi sina hata udugu naye. Nikamwambia sawa, kama una udugu lakini najua wewe ni mjomba wako, kwa sababu mama zako huyo anamuita kaka. Sasa wewe unaenda kutembea na mjomba wako, kweli una akili? Lakini sawa, sishangai kwa sababu ndo kawaida yako. Basi kweli kafikia hatua yule binti akarudi kwao. Baada ya kurudi kwao siku hiyo, nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, nikampigia simu. Akaja, nikamuita, nilivyomuita akaniuliza kiroho safi, kwa hiyo roho yaona. Nikamwambia mimi sina shida hiyo, kwa sababu nakupenda, unaniamini chizi. Sawa, umeona. Kweli ndugu mwandishi, akaja yule nyumbani tukazungumza naye vizuri. Yeye kiukweli ndugu mwandishi, ukikaa na yule binti ukizungumza naye, yani yeye hana cha kukujibu. Yani zidi ukiwa unamuuliza kitu anakuangalia tu kama bundi au anakunyamazia tu kimya, hana chochote anachokujibu. Sasa ana vitu vitatu, kuna option moja ya kiburi na dharau, jeuri, ndio ambavyo hanavyo. Kwa hiyo kila nikimuuliza, kwa nini nakupa, yani mpaka nakutia hasira, mpaka unatamani hata ukamate kisu yani umchome. Lakini mwisho wa siku unabaki tu kuupiga moyo konde na kuendelea kuvumilia ili kuendelea kuwa naye. Umeona? Basi ndugu mwandishi, kweli kafikia siku ya siku naishi naye, kafikia hatua akarudi tena nyumbani, huko naishi naye katika kuishi, lakini bado sijakaa naye permanent, yani kwamba naishi naye lakini nipo naye kimahusiano, ila bado yupo kwao. Kweli kafikia tena siku ya siku akaniambia, bana leo sije naumwa. Hauji unaumwa, shida nini? Najisikia vibaya, kichwa kinaniuma. Sawa. Basi nitakuletea dawa. Dawa nishakunywa. Nikamwambia haya. Kweli mimi nimekaa nyumbani, nimerudi usiku, nimepaki pikipiki nje, sasa naingia ndani nataka nilale. Akili ikanicheza. Umeona, kunicheza akili, nikatoka. Pikipiki nikaja nayo mpaka kijiweni, nikaipaki, nikatembea mdogo mdogo mpaka pale mazingira ambayo anaokaa. Umeona? Kwa sababu nilikuwa na koti moja hivi jeusi ambayo nilikuwa nafanyia nalo kazi. Kwa hiyo ilikuwa hata kama nikiwa kwa huku, japo mba mwezi napiga, ilikuwa sio rahisi yeye kunijua. Kweli bana, nikaja mpaka mazingira pale kwao, pale sikumkuta, na nikajaribu kumpigia simu, akawa yeye simu ile hapokei. Umeona? Nikaona simu atakaiacha au aidha kuna sehemu yupo, umeelewa? Kuna sehemu yupo, labda kuna vitu vingine ambavyo vinavyoendelea. Basi katokea pale mimi nikaenda mpaka sehemu ambapo nilipowafurumusha mara ya kwanza, nikasogea mbele kidogo tu, nikakutana na yule yule mjomba wake. Na siku ambayo nilikutana na mjomba wake tena hiyo siku hiyo ya pili, kwa sababu nilishamuona yule mjomba wake alikuja na alipita pale kijiweni, alishuka kwenye gari. Kwa hiyo alivyokuja mimi nikamuona tu huyu mjomba wake ndio yule karudi tena. Kwa hiyo najua moja kwa moja kwamba akaniambia leo kwangu haji, lazima atakutana na kweli ndugu mwandishi nilimfumania tena kwa mara nyingine. Na nielewa nimemkuta tena kwa mara nyingine, na ndani ya kumkuta nikamuuliza mbona umekuwa mtu wa kuniumiza katika maisha yangu, kwa nini? Kwa nini unakuwa na roho ya namna hiyo? Yaani mpaka nawaza vitu vingi ndugu mwandishi.
Umeona? Yaani paka nilifia tu nililia pale sana. Umeona? Kwa nini yani kwa nini unakuwa na roho ya hivi? Umeona? Basi kafikia hatua mimi nikatoka zangu, nikaenda kwenye pikipiki yangu, akaondoka zake kwake, kwao, nikaondoka nikalala. Kiukweli ndugu mwandishi na ndugu Fido pamoja na Samio, mimi yule binti kiukweli nampenda sana, yani nampenda paka naumwa. Yaani nampenda mno. Yaani siwezi sisemi sana kama nitapata mwingine duniani kama yule, siwezi sema sana. Na yani hana lolote kwenye mahusiano, ila nimemtunuku, nampenda sana, ile wa kawaida tu kwenye mahusiano, lakini nampenda nikanikaa sana moyoni. Umeona? Lakini imekuwa ni maumivu juu ya mahusiano yangu mimi na ya kwake. Basi ikafikia hatua alivyorudi nyumbani na mimi nikarudi zangu nyumbani, nikaendelea na maisha yangu, nafanya shughuli zangu japo na maumivu ya hapa na pale. Basi kafikia hatua kakaa kajifikiria fikiria, oh, mimi sasa hivi nimeshakuwa, nimejifunza kulingana na makosa, wala tuendelee. Umeona? Kweli mimi nikamkubalia, tukawa tunaendelea na maisha. Kweli mpaka kafikia hatua akapata ujauzito. Baada ya kupata ujauzito, mimi nilivyoitwa pale kwao juu ule ujauzito, ndugu mtangazaji pamoja na Samuel Lavo na Fido, mimi kiukweli ujauzito nilikataa, hata ndugu zake wanajua hilo, na nilikataa mbele ya ndugu zake. Niliukataa kwa sababu nilikuwa na option mbili. Cha kwanza, nilikuwa sina imani na ile hali ambayo kwa kaniambia kwamba yeye ni mjamzito, na cha pili, nikivuta picha ya matukio ambayo yaliyopita juu ya ufumanizi wake, nimemfumania mara ngapi, kashanifanyia usaliti mara ngapi. Kwa hiyo nikivuta picha, yaani mpaka nakaa nawaza, hivi kweli wewe Mama Fina, kweli wewe unachoniambia ni cha ukweli? Yaani navuta picha kabisa kwamba Mama Fina unachoniambia mimi ni cha ukweli. Maana yaani ndugu mtangazaji na ndugu mwandishi, kiukweli yaani mpaka nikawa na mashaka kwamba wewe Mama Fina, hivi kabisa unachoniambia kwamba kweli wewe ni mjamzito afu unaniambia ni ya kwangu. Hivi ni kweli una uhakika? Umeona? Mimi nikawapa option moja, nikamwambia kama kuna uwezekano twende kwenye vipimo tukapime, tukishapima tutajua kwamba ni kweli, kama kweli damu yangu mimi nitaihudumia, na zile gharama za upimaji pale hospitali mimi nitazitoa, lakini mpaka tujizilishe, nisije kana nalea tumbo wakati ile tumbo likawa sio langu. Umeelewa? Au unaweza kaa liko la kwangu, lakini katika moyo mwingine kwamba nikivuta picha ya matukio yake ya inakuwa ngumu mimi kukubali kwa haraka haraka. Umeona? Kweli ndugu mtangazaji, pale tukazungumza, lakini mwisho wa siku hakupatikana mwafaka. Ikabidi binti akae kwao alee mimba yake. Ila kwa kuwa mimi nikuponea kimahusiano, nikawa nikijaliwa nitakachokuwa nimejaliwa kipata, namtumia au nampigia simu, tunakutana sehemu nampa. Hivyo hivyo, japokuwa nilikataa, lakini katika namna nyingine nikawa namsaidia. Na mpaka siku ambayo umembana uchungu, nakumbuka ilikuwa mida saa 5 nilipigiwa simu, bwana njoo hapa kuna mtu mpeleke hospitali. Kwa hiyo nilipoenda nikamkuta, nikampeleka hospitali. Tulikuwa tumeenda na mamake mdogo. Baada ya kufika hospitali kweli akawa amejifungua. Baada ya kujifungua siku ya pili yake wao wakanipigia simu nikawafuata, nilipomrudisha nyumbani kwao. Kwa hiyo siku ya pili yake nimepeleka vitu vya mtoto ambapo beseni na matakataka mengine madogo madogo. Baada ya kupeleka vile vitu, sasa familia sasa wakaanza kujaji kwamba kwa nini unaleta vitu wakati wewe mtoto ulimkataa au mimba uliikataa. Umeona? Mimi kibinafsi nikaona kabisa wako sahihi kwa namna nyingine, ila nikicheki upande wa pili kwamba hawajui kwamba makubaliano yetu mimi na yule mzazi mwenzangu yakoje au yule mwenzangu yakoje. Umeona? Kweli ikafikia hatua wale wazee mimi au familia wakanipeleka ofisini, kunipeleka ofisini, bwana tumekuja kuja kwetu, huyu bwana amezaa na huyu, lakini wakati huyu mjamzito huyu alimkataa, alikataa ile mimba. Lakini tunashangaa sisi kama familia baada ya kujifungua analeta huduma. Umeona? Sasa tumekuja hapa tunataka tumkabidhi mkewe akaishi naye. Umeona? Mimi baada ya kuzungumza pale, mwenyekiti wa serikali ya mtaa akaniuliza kwamba je, wewe una msimamo gani au una msemo gani juu ya hao waliozungumza wazazi? Mimi nikamwambia swala sio kumchukua mtoto wako kwenda kuishi naye, ila swala labda tujaji jinsi gani ya kumhudumia huyo mtoto. Umeona? Kweli ndugu mtangazaji na ndugu Mkoi, kweli tukakubaliana pale jinsi gani ya kumhudumia yule mtoto. Kwa baada ya kukubaliana tukaandikishana kwamba ile pesa ambayo nayoipata kwa ajili ya huduma iende pale ofisini. Kwa hiyo kuna mtu ataenda kuichukua pale ofisini ambayo ni babu yake. Kweli imefikia siku ambayo ya kupeleka ile pesa, lakini kabla sijafika ile siku mimi niliongea naye mzazi mwenzangu, nikampigia simu nikamwambia, bwana sikiliza, wewe na mimi tumezaa, na kama wewe mwenyewe ndo kama tumezaa, haina haja mimi tena ile hela wewe ukachukulia ofisini. Kinachotakiwa wewe ile hela mimi nikupe wewe tu kila siku nitakachokuwa nimepata, baada ya siku mbili tatu nitakuwa nakugea. Je, unasemaje?
Akasema sawa. Umeona? Basi kweli mimi nikaa nampa ile pesa. Sasa alichokosea yeye labda akuwashirikisha ndugu zake kwamba jamani, sisi ule mkataba ofisi tuliweka mkataba huu, lakini kanipigia simu mwenzangu kuna hili na hili mpaka hili. Umeona? Kwa mpaka sasa pesa ananijia mimi mwenyewe mkononi akuwafikishia. Sasa siku mimi nipo zangu kijiweni naitwa na mwenyekiti. Umeona? Nikaenda ofisini. Nakumbuka alikuwa mjumbe ambao mjumbe wa serikali ya mtaa pale anaitwa Maganga, rafiki yangu sana. Kanisaidia mambo mengi. Kwa hiyo akawa ameniita. Baada ya kuniita alinipigia simu, Kempa njoo, nikaenda. Kwa sababu mimi jina la utani kule ananiita Kempa. Mimi ukija pale kijiweni ukiniita Ibra unipati. Kwa hiyo mimi wananiita Kempa. Kwa hiyo akaniita Kempa njoo, nikaenda. Baada ya kwenda, umeona, akaniambia bwana, kulikuwa na kesi ililetwa hapa na hawa wazee juu ya mtoto wao swala la huduma. Je, unalo ripoti? Nikamwambia kweli ripoti ninayo, lakini juu ya swala ambalo tumekubaliana hapo ofisini, tulikubaliana kwamba mimi pesa ya matumizi niwe naileta hapa ofisini, lakini baadaye mimi nikaongea na mwenzangu tukakubaliana kwamba ile pesa niwe nampa yeye, na mpaka sasa huwa nampa yeye. Umeona? Mzee akasema sasa inakuwaje wakati tuliandikishana hapa? Nikamwambia sawa, hii sasa mwenye kosa ni yule mtoto wenu, kwa sababu yeye hakutaka kukuambieni tu ukweli baada ya kutoka hapa. Ila akijaribika kitu mimi ngoja nikamchukue nimlete hapa ili tuje tuzungumze. Kweli mimi nikaenda nikamchukua nikamleta pale ofisini. Baada ya kumleta pale ofisini kweli wakazungumza, akaulizwa. Baada ya kuulizwa, kama nilivyokuelekeza ndugu mtangazaji na ndugu Samia Olavi pamoja na Fido, ni kwamba ni kweli yule binti ukimuuliza kitu, yani kukujibu ni kipengele sana. Yani ana majibu yake fulani ya short short. Yani jibu lake la kwanza ndio, au la pili sijui. Yani ndio iko hivyo. Umeona kweli kila kiulizwa upo kimya, kila kiulizwa upo kimya, kila kiulizwa upo kimya. Basi mwisho wa siku mjumbe akamuuliza, kwa sasa ule mkataba ambao wa kuleta pesa hapa mmeuvunja, mnapeana wenyewe, tuuvunje huu mkataba tuufute? Akasema ndio. Basi sawa. Kweli yule binti na yule mzee akaondoka, kuondoka kaenda kukaa na familia. Sasa ikabidi yule binti wamfukuze pale pokoa anakaa. Kweli walipomfukuza akanipigia simu, bwana, hapa kuna changamoto hii na hii mpaka hii. Mimi nikamwambia sawa, haina shida. Mimi binafsi nikafanya prosesi, nikapangia chumba, akawa anaishi. Kwa hiyo alipokuwa anaishi pale na nikawa namhudumia na nampelekea huduma kama kawaida. Kwa hiyo badala ya maisha kuishi, nikaona sio swala, kwa sababu mwenyewe nilikuwa naishi kwenye nyumba nyingine. Kwa hiyo katika maisha ambayo kusema baba unakaa huku unakaa huku inakuwa kipengele. Nikamwambia bwana, kama vipi bwana, maisha yashakuwa kipengele. Sasa cha msingi labda tuje tutafute wote maisha. Kwa hiyo nikawa naishi naye pamoja, tumeishi. Baada ya kuishi sasa katika mazingira fulani ya utafutaji, mimi nikawa nimetoka, ndio nikawa nimekuja sehemu moja ambayo iko ni Sinza huko ndani ndani, huko kuna kazi fulani naifanya. Kwa hiyo baada ya kuwa nipo kule sasa nikawa nawasiliana naye na masuala mengine anaenda, tunazungumza, ninacho namtumia, sina namuelekeza, ninayo namtumia, hivyo hivyo maisha mengine yanaenda. Lakini vile vile huwa nakuwa na marafiki ambao wanaonizunguka. Sometimes huwa nawaagiza bana, vipi fresh da, hebu naenda kaniongezee shemeji yenu pale, anaendeleaje? Kwa hiyo anaenda, wanapeleleza, wanamcheki katika mazingira, kwa sababu namjua akili yake, wanampeleleza kwa namna moja ama nyingine, na maisha mengine yanaenda. Basi sasa tumeendaenda, imefikia siku ya siku, nakumbuka ilikuwa jioni, ilikuwa mida kama saa 1 hivi au saa 1 kasoro hivi. Akanitumia SMS kwa sababu yeye simu hana, anatumia tu simu ya kuazima sana sana, huwa anapata mawasiliano katika simu ya mdogo wake. Kwa hiyo pale alitumia simu kunitumia SMS, kaniambia baba, ukirudi huku uje kivingine, mimi na wewe sasa basi. Si unanielewa? Mimi na wewe sasa basi. Kwa hiyo baada alivyonitumia, alivyoniambia vile kwamba akaniambia tu sasa mimi na wewe sasa basi, na ukija huku uje kivingine, na kwa kuwa mimi nawe tumezaa tabaki tu kuwa wazazi, ila kwa sababu anasema waliozaa hawaachani. Kwa hiyo ukija uje tu kivingine. Kweli ile kauli iliniumiza sana, iliniumiza kwa namna moja ama nyingine, na iliniharibia siku, nilikosa mpaka furaha ya maisha ambapo mazingira ambayo nilipokuwepo. Yaani ilinifanya mpaka mimi, ndugu mtangazaji, ilifikia hatua niliumia sana. Yaani niliumia sana, tena sana, kwa sababu japo ile kauli haikuwa mara ya kwanza kwake, lakini tena katika ukurasa wa mapenzi ulikuwa tumeanza upya, ikawa kama tena mara ya kwanza ile kauli. Nikapiga simu haikupokelewa, nikapiga tena haikupokelewa, ikabidi nimtumie SMS kwamba wewe naye unanitumia SMS ya hivyo, hakunijibu.
Na mimi nikamtumia kwa sababu nikajua moja kwa moja kwamba ni yeye, nikamtumia nikamwambia sawa, mimi nimekuelewa, lakini mimi natambua kwamba unachokiwaza na unachokifikiria na najua fika haki yako wewe iko wapi. Kwa hiyo mimi nikuombe, mimi sina ubaya wowote na wewe, na kingine sihitaji mimi tufikie hatua mbaya kama ulivyosema mwenyewe, wewe mimi nawe tumezaa, basi hamna shida, ila nitaka nijue shida ni nini mpaka unakuwa na maamuzi hayo. Umeona ndugu mtangazaji, yeye katika kipengele ukimuuliza kitu akujibu, ila anasema tu bana, mimi na wewe basi. Mimi katika upelelezi wangu, kwa sababu mimi pia binafsi unajua katika maisha sio watu wanaokuzunguka hawakupendi, kuna wachache wanakuchukia, wachache wanakupenda. Katika upelelezi wangu nilifanya upelelezi nikabaini kitu kwamba kuna yule ambaye alikuwa ni ambaye yule bwana yake alikuwa yupo kule ambapo alipokuwa anafanya biashara na ndo ana mpango wa kurudiana naye, na huwa anapelekwa mpaka nyumbani sometimes akitoka kwa anapelekwa nyumbani. Na baada ya kuambiwa vile, kwa hiyo mimi nikajua moja kwa moja kwamba huyu anasema hivi kwa sababu hili na hili mpaka hili. Ila nikamwambia kumbuka, siku zote maisha ni mzunguko, na kama maisha ni mzunguko huwezi jua kesho yako. Leo mimi nipo katika mazingira ya utafutaji na wewe unajua unaishi kwa shida, lakini amini kwamba nakuzingatia kwa namna moja ama nyingine, japo sio sana, lakini kina mnafanya na kuzingatia. Lakini maisha ambayo unayoishi huku ya utafutaji, kwamba naamini kwa sababu muomba Mungu achoki, naamini ipo siku nitafanikiwa, ila katika kufanikiwa kwangu naamini nitakuja kuanza maisha mapya mimi na wewe. Sasa usichukue maamuzi hayo, ni maamuzi ambayo yako tofauti. Akaniambia hapana, mimi bwana, kuanzia leo naomba tu iwe hivyo. Nikamwambia sawa, hebu ngoja kwanza, kwa sababu sasa hivi nina kazi, tutazungumza vizuri. Kweli mimi nikaendelea na kazi zangu, ila sasa kazi yenyewe ndio hivyo ikanitumbukia nyongo, kwa sababu kiukweli ndugu Mkoi na ndugu Samuel pamoja na Fido, narudia tena kiukweli nampenda sana yule binti. Yaani nampenda, yaani nilisema, yaani mpaka nilimwambia sasa nipo tayari kwa lolote kwa ajili yako. Yaani nampenda sana kiukweli. Yaani sijawahi kupata mwanamke duniani. Yaani sijawahi kupata tangia nimeanza mahusiano. Yaani sijawahi kumpata mwanamke ambaye nilompenda kama yule. Kwa sababu nimeacha wanawake wengi tu, lakini yeye ndo yaani nampenda mno. Umeona? Basi kweli ikafikia siku ya siku mimi nikampigia simu na dadangu kule ambao mamangu mmoja yupo kule. Nikampigia simu nikamwambia bana, sister, sikiliza. Naomba unisaidie kitu kimoja. Hebu nenda pale kwa wifi yako. Hebu kajaribu kuangalia mazingira afu unibipu kama utamkuta nizungumze naye. Dada akaniambia sawa. Kweli akafanya pilika pilika zake, ikafikia muda kweli akaenda. Alivyoenda kweli akanibipu, alivyofika alivyonibipu nikazungumza naye. Baada ya kuzungumza naye nikamuuliza, kipengele nini? Maana nataka sasa unipe jibu kwa sababu sasa hivi nimetulia hapa, nipe jibu, shida nini? Umeona? Mimi bana nimeamua tu, sijui sitaji, sijui hivi na hivi, maneno kibao. Nikamwambia sawa, mimi najua hapo wewe unatoka na unapoenda kuishi unaenda kuishi na mtu. Hilo mimi nalijua. Lakini kumbuka mimi tuliwekeana ahadi nyingi, na kumbuka mimi tumewekeana ahadi kibao, na kumbuka mimi na yeye tumewekeana ahadi hadi kama nazili fulani zile ahadi. Umeelewa? Kwamba kama itatokea utarudia tena kunisaliti, basi lolote lile litakukute. Sasa kumbuka leo unavyoniambia kwamba unihitaji tena na unahitaji kuondoka. Je, zile ahadi umezisahau? Wewe kama sijui kama unataka kufanya kitu wewe fanya, si hivi na hivi. Nikamwambia mimi sina haja kufikia hatua hiyo. Mimi narudi upande wako wewe. Kumbuka tuko ndani mimi na wewe wawili. Uliniambia kabisa kama mimi itafikia hatua nitafanya hivyo nilivyofanya mara ya kwanza, kama nitakusaliti basi lolote lile linikute. Umeona? Sijui hivi. Nikamwambia sasa sikiliza. Hayo maamuzi ambayo leo yaamua wewe au ni yako wewe binafsi. Mimi bado sijana maamuzi hayo. Kweli ndugu mtangazaji, ikafikia hatua baada ya maamuzi yale basi nikaa nipo katika mazingira ambayo sielewi, hela sipo, sijui uko, yani nipo tu kati kwa kati, yani ambayo sielewi juu ya maisha yangu nini ambacho kitakachotokea, ndugu mtangazaji. Na kiukweli ilinipa wakati mgumu sana. Yani tena wakati mgumu sana. Ila natambua tu kwamba moja kwa moja yule binti anaenda kuishi na mtu ambaye anaenda kuanza maisha mapya, anaishi na mtu. Lakini mimi nilikuwa namuuliza tu katika mazingira ambayo jinsi ya makubaliano yetu mimi na yeye, je, wewe unanikataa, unaenda katika mazingira ambayo japo unanikatalia kwamba sio hivyo, lakini mimi najua ni hivyo. Unaenda katika maisha mengine. Je, unaenda kuishi wapi na wakati ukae ukijua mimi na yeye tumezaa? Mimi sijui, sitaki kujua unaenda kuishi na nani. Mimi nataka kujua tu unaenda kukaa mazingira gani kwa sababu una mtoto wangu. Lakini mwisho wa siku anaambia mimi niko hapa hapa, si hivi na hivi. Umeona? Nikamwambia bado hujanitosheleza kimajibu, nahitaji nijue unaenda kuishi na nani, nani unaenda kuishi mazingira gani. Yaani kiukweli ndugu mtangazaji, imefikia hatua mimi nimelia sana, tena nimelia Kiasi kwamba yani sikufichi mimi yani mamangu kafa hata simjui, lakini japo nilipata ile story na simulizi kwa mamangu kafa simjui, haikunifikia mimi kulia kwamba kwa nini nimekuwa mkiwa Ibra, sina mama, lakini nikalia, haikufikia hatua hiyo. Lakini leo mimi nimekuwa mtu wa kwanza, nimekuwa mimi mtu wa pili, si mtu wa yani kumlilia yeye, na siku zote mimi nimekuwa mtu wa kuumizwa tu na yeye. Sasa mimi nimekuja kutoa simulizi yangu kwamba iwe ndo funzo na mafundisho kwa wengine kwamba katika maisha, yani tuishi katika maisha ambayo yaliokuwepo yenye mapenzi ya kweli, yasiyo mapenzi ya usaliti, kwa sababu huwezi jua kesho yako. Leo hii umenifanyia mimi hivi, kesho unamfanyia mwingine vile. Sasa mwisho wa siku unaweza ukapata tatizo afu ukawa unajua ujue sasa umelipatia wapi. Ndugu mtangazaji na ndugu Mkoi, kiukweli mimi nimeumia sana na bado naendelea kumsisitiza, yani naendelea kumsisitiza asije akarudia tena. Leo kafanya kwangu mimi na ipo siku atamfanyia mtu mwingine, na hata huyo ambaye aliyempata aliyemshawishi kwenda kukaa naye asione kwamba naye kapata, kwa sababu maisha yake mimi nayajua yule binti yamejaa sana na usaliti, kwa sababu mimi sio wa kwanza, kashasaliti wengine kaja kukaa na mimi. Kwa hiyo na mimi tena kanisaliti ndio kaa na mwingine. Kwa hiyo asione kama baba kapata, itafikia hatua atasaliti tena, atamsaliti pia, atamtafuta mwingine. Hivyo hivyo katika maisha, ila akaya akijua tu akumbuke kwamba moyo wa mtu, yani ile hisia ya mtu juu ya mapenzi kwamba ni vitu ambavyo vinaumiza sana katika maisha. Na mimi nimeumia sana, yani kiukweli tena nimeumia kupita maelezo, kwa sababu juu ya hiyo story yangu ya mateso au juu ya story yangu hiyo ya usaliti, nadhani kwa vijana wenzangu ambao walionizunguka na ambao wale niliokuwa na marafiki zangu kwa historia niliyozungumza kwamba hamna mtu asiyejua, kwa sababu kila mtu anaifahamu kwa hiyo rafiki yangu, kwa sababu ilifikia hatua nilikuwa nikikaa na rafiki yangu namuelezea hali halisi kidogo, anipe angalau mawazo ya kunifariji. Kwa hiyo kiukweli nimeumia sana, tena naendelea kuumia. So yani niwaombe tu ndugu wa Tanzania, na niwaombe kupitia mwandishi hapa, niwaombe tu kwamba huo ujumbe tosha kwa watu wengine, kwa sababu leo hii ananifanyia mimi hivi, lakini ipo siku akumbuke atampata mwingine, anaweza akamfanyia hivi akawa asimuelewe. Lakini pia vile vile akumbuke kwamba katika maisha hapo kama mkaanda unazunguka tu, lakini mwisho wako upo. Mimi sina kinyongo na yeye, ila nahitaji tu tuwe na amani, tuishi tu kwa uhaki, tuishi tu katika mazingira ambayo ya kusaidiana, kwa sababu mimi naye tumezaa. Sina kinyongo na sina shida yoyote, lakini nahitaji tu tutambuane, kwa sababu mimi naye tumezaa. Na kama nilivyotangulia hapo awali na yeye alivyonithibitishia, basi mimi niombe tu katika maisha tuwe na maisha ambayo ya kujuana na kusaidiana, isiwe maisha kukaa kuumizana juu ya mahusiano. Mimi nimekuwa na kipindi kigumu sana kwenye mahusiano na nimeumizwa sana mpaka nahisi mpaka si kama nitakuja kupenda hapa duniani. Yaani sijui kama itakuja kutokea nitapenda Ibra. Yaani nilishasema, yani kiukweli kupitia funzo hili nimejifunza kitu, ndugu Samia pamoja na ndugu mwandishi. Nimejifunza kitu kwamba sitokuja tena kupenda. Yani mpaka nitakaye kuja, yani nitakaye kuja kumpenda. Nitampenda tu, lakini yani nitakuwa bado nitakuwa naingia na kutoka, kwa sababu bado nitakuwa na maumivu ambayo yale nayoyahisi ndio mpaka sasa nayoyapata kiukweli, kwa sababu mimi nimekuwa mtu ambaye wa kuteswa na kuumizwa, yani ni mtu ambaye sina amani, sina raha, yani nipo tu katika maisha. Hivyo hapo ninapokuambia ndugu sana, ndugu mwandishi, yani sina amani, hata sielewi mimi naishi vipi, yani sielewi kabisa naishi vipi katika maisha juu ya huyu binti. Yani sielewi nini nifanye kupitia huyu binti, yani sielewi nini nifanye kupitia maisha yangu, kaniharibia maisha yangu. Hivi mtu kama unadhani mtu katika hivi unaweza kumfanyaje mtu kama katika maisha ambaye aliyekusaliti na aliyejaa usaliti wa namna hiyo, unaweza kumfanyaje? Kwa kiukweli naumia sana na nimeumia sana, ninapozungumza mpaka nalia hapa kwenye studio zone. Nimeumia sana kiukweli kupitia mateso ambayo niliyopitia na kupitia utesi wa mapenzi, kupitia matatizo haya ambayo ya misukosuko ya mapenzi yote nilivumilia, lakini bado tu imekuwa ni fimbo tu ya kuendelea kunichapa juu ya mahusiano yangu mimi na yeye. Kwa hiyo mimi niwaombeni tu kupitia kipindi hiki na kupitia mwandishi hapa ndugu Mkoi pamoja na Samia Love na Fido, naomba tu iwe fundisho kwa Watanzania wote kwamba kiukweli mapenzi yanauma na mapenzi yanaua, na hata watu wanasema kwamba usilolipenda wewe na mwenzio usimfanyie. Kwa hiyo mimi naamini yeye kashaamua kunifanyia hivyo, basi mimi namshukuru kwa namna moja ama nyingine, Ipo siku tu milima kwa milima haikutani, binadamu tunakutana. Lakini akaye atambue, mimi natambua kilichomfanya yeye Mama Fina kuniacha mimi, kunikataa mimi, kumrudia yule mtu wake ambaye alikuwa yuko naye muda mrefu, yani kunikataa na kumrudia yule mtu, mimi nafahamu. Na hakuna kwamba katika maisha akajua kuna siri, siri hakuna. Mimi najua mwanzo mpaka mwisho. Kwa sababu mimi mnavyoniona hapa nina majeshi kila upande. Maana kusana na majeshi kila upande, kama nilivyozungumza hapo awali kwamba katika maisha sio kwamba watu wanakuchukia, wengine wanakupenda. Kwa hiyo mimi naamini kupitia hiyo itakuwa ujumbe tosha kwa ndugu wa Tanzania na wapo ambao walikuwa na tabia hii ambao kuwatesa watu, hususa kwa sisi wanaume mpaka na kwa wanawake. Kwa mimi naomba iwe fundisho. Kiukweli nimeumia na naendelea kuumia na sijui katika hatima yake nitaishi katika mazingira gani, kwa sababu kaniharibia vitu vingi sana kichwani na kaniharibia vitu vikubwa sana. Na bado nasisitiza tu hata huyo mwanamume ambaye anaenda kuishi naye akae tu ajue kwamba huyo mwanamke bado vile vile itakuwa kipengele, kwa sababu vile vile kajaa tu na hali ya usaliti. Ipo siku anaweza akampata tena Asumani akakuacha wewe Konde Boy, akaenda kwa Asumani, maisha mengine akaenda. Yaani akae akijua kwamba huyo jamaa kwa huyo mwanamke aliyokuwa naye kwa sasa ambaye anaenda kuishi naye katika maisha mapya, yaani akumbuke tu kwamba mwenye asili huwa aache asili, na ipo siku tu asione kama kapata, lakini ipo siku tu atayakumbuka haya ambayo anayozungumza, na kama atakuwa anasikiliza kusikia na atanielewa, kwa sababu ananijua wote sisi kazi yetu moja, ila kasoro tu vijiwe, akiwa tunakutana mara kwa mara kupitia kazi yetu. Sisemi hivyo kwa ubaya, ila naongea tu namuombea tu Mungu awe na maisha mazuri, waendelee kutafuta maisha, ila na yeye kama litamtokea kama lilivyomtokea mimi, basi namsihi tu aje na yeye tu kwenye tafute Living Mkoi, naye aongee naye ampe simulizi yake, mradi nao tena Tanzania wayasikie, mradi naye aniamini kwamba kweli mimi nilizungumza kwa amani na nilikuwa najua kwamba kitatokea hiki, kwamba ndio yuko hivyo.
Haya bro, pole sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.